You love one another, ya kwamba hii ndio nimewapatia mfanye, ya kwamba mpende wengine. The reason we are here today is because we love you guys. Ile sababu imefanya tukatoka shughuli zetu tukakuja hapa katika Mogra ni kwa sababu tunawapenda. Na sasa swali letu kwenu ni hili. Kwa sababu tumewaonyesha vile tunavyowapenda nyinyi, na nyinyi mtawaonyesha wengine vipi kwamba mnawapenda? Ambia jirani yako ninakupenda. Mshike na nguvu, mwambie mimi ninakupenda. Kwa hivyo kama unampenda, Biblia inasema lazima tutende matendo ambayo ni ya kupendeza na kuonyesha kwamba tunawapenda, that you love one another.
This is my commandment.
So this is what I want to encourage every one of us that is in this place, both the old, the young, and the youngest, that we love one another. And at this opportune time that is Christmas, the only best thing we can do is to share love. And let this not be the final thing that we are doing this year. You can also go out there and encourage somebody else and give them something. Ubaya ni wengine wetu ambao tuko hapa tumekuja tukaleta vitu zingine, lakini kuna jirani yako mahali unajua hana rent, na wewe uko na pesa za kwenda kuringia watu nazo na kuambia watu the new currencies zinanipenda. That is not love. So if you're here, let us not stop at Mogra. Wacha tuendelee ku extend the hand of love. And when we do that, then we are going to portray the very image of our Lord and Savior Jesus Christ. Tell your neighbor, neighbor. Mshike na nguvu, mwambie neighbor, I am looking to see what you will do for me. Hapo ndio unasisitiza na nguvu. Mwambie neighbor, I am looking to see what you will do for me to prove that you love me. So may God bless every one of us, and I pray that we may continue in the same season of love and encourage others in the same way. Shall we pray?